Fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Huu ni miongoni mwa miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyoweza kuonyesha muujiza wake katika uhai. Hapa tuko nchi ya Omani na mnapoona ndio mandhari inaonekana ndio hii, na huko ndiko sehemu ambayo iliyopiga ile nyota ya Hawia ambayo ndio kile kimondo kile. Naona namna palivyo, ukitizama kwa umakini zaidi utaona kwamba hapa chini kuna deep kubwa sana. Hapa chini unaona maji yote ya blue hapa chini, na unaona jabali namna lilivyokatwa katwa vipande vipande.
Naam, naam, naam. Naam.
Hicho kimondo kina nguvu gani?
Naam.
Unaona uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyoonyesha kwamba yeye ni qadir ala kulli shay.
Naam, naam. Sadakta.
Kwa hiyo kitu kikubwa ndugu zangu, Allah anasema walillahi junudu samawati wal ardh, Allah ana majeshi ya mbinguni na ardhini.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Kama tunavyoona mandhari hii, kimondo kimoja tu kimeweza kupasua na kimefika kwenye mwamba na kimetoboa mwamba na maji yameweza kupatikana.
Naam. Naam. Naam, naam.
Kikubwa ni kuendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na chochote, na tuelewe kwamba anna wa'da Allahi haqq wa anna Allaha yab'ath man fil qubur, kama yeye anasema mwenyewe subhanahu wa ta'ala, dhalika bi anna Allaha huwa al-haq wa annahu huwa yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'ath man fil qubur.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam.
Huo ndio uwezo miongoni mwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala jalla jalalu.
Sasa je, ikiwa kimondo kinapiga mlima jabali hii na kinavunja na kinatoboa mpaka chini ya mwamba, vipi ikimpiga mwanadamu?
Naam. Naam.
Fakaifa ala idha usiba al-insanu bi hadhihi
Naam.
نجم هوية, yani idha usiba, yani idha duriba, فكيف تكون حالته؟
Naam, naam. Naam, naam.
كيف يعني؟ سبحان الله. ولذلك لا بد أن نمتثل أوامر الله تبارك وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون.
Naam, naam, naam.
والله تبارك وتعالى صادق فيما يقول، وكل ما يعدنا ربنا هو الحق، ولذلك علينا أن نعبده وحده ولا نشرك.
Naam.
يعني وقفة مرضية سيكون ربشة يعني.
Naam. Na hawa ndio samaki walioko ndani ya maji haya. Hawa ni samaki hawa waliokusanyika hapa. Hawa ni samaki hawa wanatembea ndani ya jangwa hili.
Na bonde kina kabisa kimasha
Allahu akbar jalla jalalu. Hawa ni samaki, hujui wametoka wapi, ni kadari ya Allah. Kimondo kimefanya kazi, lakini hatima yake kuna watu wanakuja wanatembea na kadhalika, lakini na samaki wametoka humu humu, hujui wametoka wapi.
miaka na miaka.
Ona kama vile hapa walivyokusanyika samaki kibao. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jamani, Allah anatisha. Allah anatisha katika ufalme wake. Naam.
Ala ashraf al-anbiya wal mursalin qaidina wa azimina wa ustadhina wa qudwatina wa uswatina Muhammad.
Naam, tunaendelea kuangalia mandhari haya ya sehemu kilipopiga kimondo. Naam, ni faraja iliyoje mashallah katika nchi ya Oman. Neema hii waliipata. Alhamdulillah rabbil alamina. Hili ni eneo lote hili la maji haya. Nimejaribu kuyanawa maji haya, ni mithili maji ya bahari ya chumvi. Mashallah, alhamdulillah rabbil alamina. Hii ni neema walionayo watu wa nchi ya Oman kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa kweli Dr. Gogo hapa nimebahatika mashallah kutembelea katika mazingira haya. Alhamdulillah rabbil alamina. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba miujiza yake ni ya kweli na mambo anayoyafanya ni ya kweli mashallah. Basi ni miongoni mwa neema hizo. Kwa kweli nimebahatika kufika katika eneo hilo la Kimondo. Ni sehemu ambayo kuna asili ya utalii, watu wanatembelea mazingira haya kwa uwezo wa Allah. Hili lote ni jangwa. Hili lote ni jangwa hili, watu wanaogelea, wazungu, Waarabu na kadhalika. Kwa kweli ni neema iliyoje katika nchi hii mashallah, wamejaliwa. Na tuko hapa tunafanya Habari zetu mashallah, tunachukua maji haya kwa ajili ya dua mbalimbali na inshallah Allah ndiye muweza. Na tupo hapa na mashallah. Ili jangwa linaendelea, watu wanaogelea na kadhalika mashallah. Na ile ndo ngazi ya kutokea kule kuingia kwenye jangwa hili mashallah. Kwa uwezo wa Allah mashallah, kubahatika kufika hapa ni neema mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, Allah ni muweza. Kwa kweli hii ndiyo ngazi watu wanapoingilia jangwa hili. Humu ndani kwenye shimo hili ndo watu wanaingilia hapa. Kwa hiyo hii ni neema kwa kweli ambayo miongoni na mimi nimebahatika kuipata mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Mungu ni muweza. Tuko hapa na bosi wetu mashallah, lakini tuko na Sheikh Kasim kutoka Dar es Salaam mashallah, tumebahatika kuifika eneo hili na mheshimiwa wetu huyo hapo mashallah. Allah amjaza kheri kutufikisha katika eneo hili, maana ameona leo niwalete watu hawa katika eneo hili inshallah. Allah ambariki na ampe moyo huo huo mashallah, bosi wetu huyu inshallah. Kwa hiyo tunaye hapa Sheikh Kasim kutoka Dar es Salaam, ikiwepo na mimi Dr. Gogo mashallah. Basi ni neema hii, neema kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndo ngazi watu wanazidi kuteremka kumiminika katika maeneo haya inshallah. Watu wanazidi kuja kufanya mambo yao mbalimbali, kuogelea, kuchota maji na kadhalika. Basi ni hayo ndugu zangu, niwatakie kila la kheri. Si mwingine mchukuaji wa video hii ni Dr. Khalfan Gogo wa Kibondo, Kigoma, Tanzania. Mashallah, nawatakia kila la kheri, na mimi ndiyo huyo hapo. Na mashallah, na hawa ndio Sheikh Kasim huyu. Na huyu ndo aliyetufikisha hapa, bosi wetu huyu Mwarabu hapa mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Hii ni neema, neema. Allah atubariki katika hilo inshallah.